Thank you so much, Mr. Speaker. So, my name is Nicholas Galgalo. I am the National Coordinator of Bunge la Mwananchi. And we know that Bunge la Mwananchi, for a very long time, I am a big supporter of the government. But I still remember 1 year before elections of 2022, our then deputy president, who is now the president, William Samoei Ruto, told us the best way to support a government is to criticize it when it's wrong. Now, Mr. Speaker, the reason as to why I'm standing on this floor today is because of the bonuses ambazo wakulima wetu pale Rift Valley wamepata. Pale South Rift, North Rift, Kisii and Western. Tumeangalia zile pesa ambazo walilipwa ya bonus, it doesn't make sense at all. And Mr. Speaker, one year ago, there was a committee ilikuwa inaitwa Ad hoc Committee ambayo walitembea South Rift, North Rift, Kisii and Western to speak about the problems that the people of tea farmers are facing. And we all know that tea farming, hizi vitu tea ambazo zinauzwa zikiwa bags, is the biggest exporter ambayo inauzwa out of the country. Zinauzwa UK, zinauzwa Pakistan and many other countries. But tunaangalia hii export ya tea inauzwa, all exports tea inauzwa to a tune of 16.2%. Tea pesa ambazo tuna generate as a revenue tukuuza tea, tuna generate around 215.45 billion as a country. That is not a small amount of money. Na as a country sometimes tunafaa kuongea ukweli. Hii mambo ya tea imekuwa hasara. Wakulima wetu sahii wanang'oa majani chai yao. Tukiangalia wale watu wa sukari pale Western walipewa bonus smart sana. Juzi juzi hapa Mount Kenya wamelipwa a very good amount ya mambo za coffee. Tunajua kuwa most of the farmers were North Rift pale, they normally plant maize which doesn't have any bonus. Wajamaa wamejaribu kupanda hizi mambo za tea, lakini as we speak watu wamelipwa a small amount of money. Kuna mtu hapa amesema kuwa hata mayai ya kienyeji, hata mayai ya broiler imekuwa better than bei ya majani chai per kilo. So Mr. Speaker, a time has come that kama wale watu tunatoka pale Rift Valley, we need to see our leaders because the problem is not the president. President amejaribu kureduce the inflation rate. President ameongeza, ametengeneza economy ya Kenya. President amehakikisha kuwa GDP ya Kenya imegrow.